Tumekuwa na kikao na wadau wa uhifadhi kutoka kisiwa cha Mnemba. Kwa hiyo tumekutana hapo na kuna miradi ya kuhifadhi eneo hilo la Mnemba ambayo inashirikisha taasisi za kibinafsi ambazo zinafanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na shughuli za utafiti pamoja na kurejeshea matumbawe kwa kuotesha matumbawe bandia. Hali hii huleta ustawi wa matumbawe na maasili za baharini, na vile vile tokea kuanza kwa utaratibu huu imesaidia pia kuongeza mapato yanayotokana na watalii, kwa sababu boti zinaingia chache, lakini zinalipa pesa nyingi kuliko kipindi cha nyuma, na mazingira pia yanahifadhika na fedha zinazokusanya. Kwa hiyo kuna asilimia ambayo inakwenda kwa wananchi moja kwa moja, wananchi ambao ni watumiaji wa maeneo hayo, na nyingine zinakwenda serikalini. Wito wangu ni wananchi na jamii ya watu ambao wanaishi maeneo ya karibu na wageni wanaokwenda, kwa pamoja tushirikiane katika kuhifadhi mazingira kwa ajili ya kuwa na hali ya uendelevu, kwa sababu maliasili za baharini leo tumezikuta baada ya wazee wetu ambao wametangulia siku nyingi zilizopita wamehifadhi mazingira. Kwa hiyo na sisi tukakuta bahati hii sasa, na sisi tutakapohifadhi mazingira haya tukatumia katika hali ya uendelevu, itasaidia vizazi vijavyo ili viweze kusaidia, viweze kufaidika na neema hii ambayo ipo.
Lengo la mradi huu ni kuweza kuongeza utafiti hususan unahusisha maeneo ya hifadhi na kuendeleza zaidi matumbawe ili kuongeza uwepo wa matumbawe, vile vile kuweza kuongeza maeneo mengi ambayo watakuwa wageni wanaenda kutembelea, ukiachana maeneo asili ambayo wageni wanapenda kutembelea zaidi la House Reef na Kichwani katika eneo la Mnemba. Lakini mradi huu umekuja kuweza kuanzisha maeneo mengine ambayo ni zaidi ya moja ili kuwapa mwanya wageni wanapokwenda kutembelea karibu na kisiwa cha Mnemba wasiende maeneo mawili tu, waende maeneo zaidi ya mawili, ikihusisha maeneo mengine ambayo yatakwenda kuanzishwa kwa kuweka matumbawe bandia, ambapo matumbawe haya yatadhaminiwa na huu mradi wa CORDAP na hayatopungua matumbawe ya zaidi ya matumbawe 60,000. Mradi huu utadumu kwa muda wa miaka 3. Lengo lake kuu kama nilivyosema ni kuweza kuongeza maeneo zaidi ya hifadhi, lakini vile vile maeneo ya matumbawe na kuongeza uzalishaji wa samaki ambao utaleta manufaa kwa jamii, na vile vile kuongeza kipato cha jamii kwa kupata samaki na kuongeza kipato cha serikali kwa kupata wageni wengi ambao wanatembelea maeneo ya hifadhi, ambayo itaweza kusaidia katika kuendeleza ile gurudumu la uchumi wa buluu ambalo limeanzishwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Jamii ambazo zinazunguka eneo la MIMCA, kwanza tupate kuelewa kwamba mradi huu utakuwa na awamu tatu, kwa hiyo ni miaka 3. Leo tumezindua, maanake hii ni awamu ya kwanza, mwaka wa kwanza. Kwa hiyo kuna fursa za ajira ambazo zinaweza kutokea kwa kitengo cha uelimishaji kuhusu uhifadhi wa mazingira. Kuna fursa za ajira pia zitakazotokea katika hii shughuli ya kuboresha matumbawe, katika kutengeneza yale matumbawe bandia, maeneo ya coral tunasema artificial reefs, na pia katika upandaji. Kwa hiyo vijana watarajie hilo, lakini pia jamii itarajie kwamba mradi huu utakapokamilika miaka 3 mbele, tunatarajia mazingira yatakuwa bora zaidi, ambapo kama ukiboresha matumbawe maanake umeboresha mazalio ya samaki. Kwa hiyo utanufaisha nyanja zote kuanzia utalii mpaka upande wa uvuvi.
Today's workshop launches the next piece on that. It's an exciting next step in the journey. And we're looking forward to the next 3 years. We talk a lot about CORDAP as the CORDAP project, but we'll talk more about that during the course of today and then again on Friday. But we're really excited about this next journey together, the expansion of the artificial reef model to once help support the growing tourism activities around coral reefs. Also, very importantly, that those artificial reefs will provide additional fish breeding areas Which we understand is important, right? The pressure is there.
And we work together with a non-profit organization called World Impact, as well as the Department of Blue Economy, mainly dealing with the Department of Marine Conservation. We work together in sustaining the environment around Mnemba Island, the reef systems, which are important to maintain the fish life for Zanzibar. This is important for tourism, so tourists can continue to come to Zanzibar and have a pleasant experience while enjoying the luxuries of the reefs that Zanzibar has. It's also vital for the fishing communities to be able to feed the people of Zanzibar, as the small fish grow in the corals